Rahman Rahim, alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah Muhammad bin Abdillah wa ala alihi wa sahbihi wa man walahu wa ba'd. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Wageni wenzangu pamoja na mwenyeji wetu Sheikh Nuruddin bin Muhammad Ahmad Al-Ahdali hafidhahu Allahu ta'ala, tunamshukuru Allah kupata fursa hii ya kukutana na ndugu yetu huyu, mwenzetu huyu, shekhe wetu huyu, kipenzi chetu huyu, mwanadawa huyu, sisi tukiwa ni chombo kinachojihusisha na masuala ya dini, na tumeegama sana katika dawa zetu kwa kipindi hichi kuwahimiza na kuwahamasisha watu kwenye ibada ya hija. Tukio hili adhim la ndugu yetu kupata shahada ya juu katika fani ambayo wao kwa vigezo vya kitaaluma wameona anastahiki. Sisi tunaojua uchungu na ugumu wa kutafuta elimu tunajua sio jambo la utani hata kidogo. Lakini kwa nini tuthubutu kumpongeza tena kwa kuja? Mimi binafsi sina elimu ya kutosha, lakini nikisikia mtu ana elimu najua amepambana na machungu ya aina gani, amejinyima kwa kiwango gani, amejituma kwa kiwango gani. Na najua kwa dunia ya leo ilivyo, Sheikh Nuruddin huyu angetaka apate shahada kuanzia bachelor, masters na PhD akiwa amekaa nyumbani kwake tu. Kwa dunia ya leo ilivyokuwa na khiana, angeweza kupata tena, wangemletea hapa, lakini akaona hapana, aitafute shahada kwa haki yake. Mtu unatakiwa uombe shujaa, tukiuliza umepigana na nani na nani utaje, sio hao umeniona mimi shujaa. Hapana, pengine ingepigwa fataki tu ungejisaidia hapo haja kubwa. Sasa mimi binafsi nilikuwa na rafiki yangu, Allah mrehemu, ametangulia mbele za haki. Kwa ubarubaru wake alikuwa na chuo na kinatoa shahada mpaka udokta. Akaniambia, wewe toa wewe, si uje tu nikupe kule, wewe unakuja mara kwa mara huku unatembea, njoo nikupe nini shahada. Nikamwambia shahada ya kupewa kama kisheti hapana. Unanipa shahada kama kaimati hivi hapana. Si vibaya, anajua taasisi zenye hadhi za kielimu kisheria zina uhalali wa kumtunuku mtu, kwa sababu kuna kutunukiwa na kuna zile za kitaaluma. Una taaluma, wameona una haki ya kuwa hivyo, wanakushuhudia. Lakini pia wanaweza kuona una hadhi na heshima inafanana na hiyo. Sasa ndo aliniambia bwana, akanitajia baadhi ya watu ambao sioni vizuri kuwataja na haiwasaidii sana nyinyi nikiwataja hao, nimewapa, si unaona, ili kunithibitishia kwamba angeweza kunipa kweli. Na kweli baadhi ya watu waliowataja mimi hata kwenye mfuko wa shati ningeweza kuwaweka. Sasa nikaona kweli anaweza kunipa, bwana sitaki. Basi kila nikienda tukutana ndo unakosa hivyo. Mpaka Mwenyezi Mungu ameamua alichoamua. Sasa ndugu yangu Sheikh Nuruddin, ingekuwa shida yenyewe tukuwa na karatasi ikae pale, angeweza kupata hizo, kwa sababu wako hata wanaouza. Mimi wewe nitakunipa bila kuniuzia, lakini nimekataa. Sasa ni dhahiri kwamba huyo ungempa hata 500,000 600,000 angekupa. Sasa hii kuona hapana, asipewe hiyo, sitaki aina hiyo, lazima nisome kwa taratibu zinazokubalika za kutafuta elimu. Kwa kweli mimi napongeza sio tu kupata hiyo master, lakini kuikataa ile ambayo haifanani na mwenye taaluma. Ameona aitabikie, aisumbukie, aihangaikie, avuje jasho, aipate. Kwa kweli Sheikh Nuruddin, hilo ni moja katika vilivyonivutia, kwa sababu mimi pia ningekuwa nayo kama hiyo pengine kabla yako, kwa sababu niliardhiwa na mtu ambaye na mifano mingi ya watu waliowapa. Sasa kwa kweli ni hongera, umejitendea haki na umeitendea haki tasnia ya utafutaji wa elimu. Inshallah Mwenyezi Mungu ajalie Hiyo shahada kama ni tunu kutoka kwenye chuo husika, lakini nayo uifanyie kazi inayostahiki. Na kwa dunia ya leo hatupuuzi shahada. Shahada hatupuuzi kwa sababu ni ulimwengu wa makaratasi, ulimwengu wa dokumenti. Itafikia mahala huruhusiwi kufanya dawa pengine mpaka uoneshe ushahidi kwamba ni msomi kweli. Na haitoshi wallahi wa billahi mimi nimesoma. Hapana, tutafikia wakati lazima uoneshe kitu. Lakini kuna watu hupuuza, sema mbona mtume hakuwa na shahada? Ambia hapana, nyinyi hamjui kusoma. Shahada vinavyoandikwa mle ni wapi imetoka hiyo shahada, na aliyepewa unamthibitisha kwamba umempa wewe na umempa kama nani. Si tunaambia ukiangalia Qur'ani, walipomkaidi Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, si mtume, Allah alitoa shahada, innaka la minal mursalin. Ndio zinavyoandikwa hizi, hata ya Sheikh Kishki itaandikwa, watacertify kwamba ni mtu wa hadhi hii. Lakini shahada lazima ziwe na husni sira wa suluki, kuonesha tabia yake, ikaja ala sirati mustaqim. Na shahada lazima ionyeshe imetoka wapi, Tanzil Al-Aziz, imetoka kwa Rabbil Izzati wal Jalal, imethibitisha kwamba wewe ni katika mursalin, imethibitisha kwamba una husni sira na suluki. Sasa kwa hiyo shahada kwa kweli ipo, ipo, kama huna ndio huna, lakini ipo. Sasa maana kwa kuwa huna ukasema haipo, kumbe huna wewe. Ipo, hata ile ni ushahidi mbali ya maeneo mengine kwamba wallahu yashhadu innaka la rasuluhu, lakini ile iko vile na inasomwa, haiko kwenye frame, iko pale ukisoma Yasin unaikuta inathibitisha ni yeye rasuli na amethibitishwa hivyo, lakini pia yuko katika maadili mazuri na imetoka kwa Rabbil Izzati wal Jalali. Na hii ya ndugu yangu itasoma hivyo hivyo, imetoka si kama Malaysia, si kama Madina Munawwara, na iko hivi hivi hivi. Sasa kwa hiyo sipendi tupuuze vitu hivyo. Hata mimi nilikuwa sikupuuza, nilikuwa naitaka, lakini ilikuwa sikupenda kile chanzo chenyewe ambacho kingenipa hiyo shahada. Kwa hivyo bwana, sisi kwa kila sababu tunazo za kutosha za kukupongeza, na mtu ambaye ataona itakuwaje. Na ningesema kwa nafasi hata ndugu zangu wengine, marafiki zangu ambao wamepewa, sijawapongeza si kwa maana sizitambui shahada zao, lakini kila kitu basi kina majaliwa. Sikujaliwa kujitoa kama hivi, lakini kwa kweli na wao pia natumia fursa hii kuwapongeza, ila kukubwa kwamba hiyo shahada sasa ifanyiwe kazi, manake itakuwa ni aibu. Huyu ana master lakini mpuzi kiasi hichi, huyu ana PhD lakini yuko ovyo kiasi hichi. Lazima ule ushahidi wa vyuo vilivyotupa shahada u reflect na kuakisi katika vitendo vyetu. Kama wewe una shahada katika dawa, basi tukuone mwana dawa kweli. Hilo ndilo kubwa ambalo najihusia na namuhusia mwenzangu. Kwa hiyo ndugu yetu, tunasema kweli hongera sana, tunakuombea Mwenyezi Mungu hicho ambacho umekipata. Wao hukuwarubuni kwa lolote, wamekuona unazo sifa, bali tunachoweza kusema walichokiona wao ni kidogo kuliko ulivyo. Ulikuwa una haki hata PhD, lakini kwa tabu uliojipa, ulijipa tabu, wakaona wakupe hiyo. Na insha Allahu taala endelea kujitaabisha umalize hayo makaratasi yaliyowekwa katika level ya kimataifa. Ilmu unayo ya kutosha na unastahiki zaidi ya hivyo, lakini kwa kuwa umeamua kupata vitu vinavyothibitishwa na wenyewe, basi endelea kufanya hivyo na Allah atazidi kukuongoza na kukuelekeza. Sisi kama iTravel kwa kweli tumeguswa siku tumeona ile safari na kule na nini, ndugu yangu huyu bin nani bin Masha, tunaona tukaona ile iko sawa imekaa, ila huyu hakuwa na kile kikoi cha Malaysia ndio ametia kidogo, hakuitendea haki ile safari kwa kukosa kile kikoi cha Kimalaysia. Sasa ndugu yangu, nikiacha hilo, sisi kama iTravel tunajua una pirika nyingi, una mambo mengi, lakini tunashukuru na kuthamini muda uliotutengea wa kuja angalau kukuona, tutoe dukuduku letu la kukutana na wewe ana kwa ana. Kwa kweli tunakupongeza na tunakutakia kila la kheri, tunakutakia baraka na mafanikio katika shughuli zako, na hadhi hiyo uliopewa ni stahiki yako, na insha Allahu taala utafanya mengine makubwa zaidi kuliko haya. Pamoja na hayo, mimi nikiwa neno kama saa ingine silipendi, nikiwa sheikh kiongozi kwenye hii iTravel, kuna na kitu cha ziada pamoja na hiyo shukurani, pamoja na hiyo tuna kizawadi hichi kizawadi. Nilifikiria ni chume madafu kule sijui nini, nikaona haviendani. Lakini kuna mwanachuoni mmoja amesema, waman azza an kulli al-anami maqamuhu fa aula ma yuhda ilayhi kitabu.
الله.
Yaani mtu unayemuona huyu ni muhimu sana kwako kuliko wengine kwa nafasi uliompa, basi kitu chenye hadhi sana ni kitabu. Hiki kitabu ni zawadi.
Jazakallah khair. Jazakallah khair Sheikh, Allah ibarik fik.
Amin.
Jazakallah khair. Asante.
Baada ya hayo tunakutakia kila la kheri. Mwenyezi Mungu akupe ufanisi wa dunia na akhera. Na kitabu kinaitwa Istilahu Shafi'iyya min khilali Istilahi Nawawi fi Minhaji Talibin.
Kitabu kione shehe, ungekitaja.
Hichi kitabu katika ulimwengu wa fiqhi ya Kishafii, ya madhhabi ya Shafii, Imamu Nawawi anachukuliwa kama ndio muhariri. Kwa kweli kijana huyo amepata bahati kubwa, na mpaka leo hichi kitabu chake kinachoitwa Minhaji Talibin kinachukuliwa katika ulimwengu wa fiqhi ya Kishafi ndiyo kitabu cha fatwa, na ndio maana jina lake linaitwa Minhaju Talibin wa Umdatu Almuftin. Yani hii ni minhaji, ndio njia sahihi ya wanaotafuta elimu, lakini pia na ndio kitegemeo cha watoa fatwa. Hichi kitabu wanakwepa kukisoma soma watu sana sana, kwa sababu kwa kweli kidogo utulie lugha yake ya kisheria, na tunaweza kusema ni katika vitabu vigumu, vinginevyo utasoma lugha na sio fiqhi yenyewe. Sasa kwa ugumu unaoonwa ule utangulizi tu ambao pengine kama peji 1.5, watu wengi wameandika vitabu kuuelekeza ule tu, angalau ukiingia ndani mle uwe na uelewa mpana. Kama vile dereva unamfundisha alama za barabarani, ukikuta pametengenezwa kama kitufe kimekatwa hivi, basi hapo ni marufuku kupiga honi. Ukiona mistari meupe na meusi, ingawaje inataja zebra cross, lakini wanaovuka sio zebra, ni watu, simama. Zebra jamani, si punda milia, mimi sijui sana Kiingereza. Sasa kitabu kile wamefanya kazi watu wengi kuandika utangulizi tu. Mtu andika kitabu kizima ili kukufafanulia, bwana huyo Nawawi humo ndani akisema hivi anamaanisha hiki hiki hiki. Kwa hiyo kuna wengi. Mmoja jamaa yenu Bani Ahdali ameandika kitabu kile Al-Ibtihaji, anaelezea istilaha za minhaji, na kuna mwingine Sulami anaelezea hizo hizo. Na hapa kwetu Afrika Mashariki marehemu Sheikh Hassan bin Amiri pia aliandika utangulizi wa kitabu hichi cha Minhaji Talibina, ameandika Maslak al-Muhtaji fi bayani istilahi al-Minhaji. Kwa kitabu kimefanywa kazi na wengi waliofafanua minhaji mpaka sasa zinafika sherehe zaidi ya 100 duniani, wako wakale na wa sasa hivi. Miongoni mwa hivi miaka ya karibuni ni huyu kijana Dr. Ayman ambaye amefanya kazi nzuri kuchambua ule utangulizi wa Minhaji Talibin kwa namna ya kipekee sana. Ni bahati nzuri nimejaliwa kusoma hizi mbali ya kitabu chenyewe, lakini hata hao waliofafanua utangulizi Sheikh Hasani nimewahi kusoma na kuisomesha, na hii ya ndugu yake huyu Ahdali pia nimewahi kusoma na kuisomesha, lakini nikiri kwamba huyu bwana ameufanyia kazi vizuri sana utangulizi kuliko watanguzi wake.
Mashaallah. Mashaallah.
Sasa anafafanua istilahi za minhaji ambazo zilipoanza kutokea duniani waandishi wote wa Kishafii wamechukulia ndio kanuni ya vitabu vya Kishafii.
Allahu akbar.
Kwa hiyo umeona hii imefika mahala pake, ndio humo humo.
Jazakallah khair. Allah ibarik fik. Asante. Jazakallah khair.
Allah.
Allah ibarik fik Sheikh.
Shukran.
Asante.
Barakallahu fik.
Kishki baada ya kusikiliza basi.
Subhanakallahumma bihamdika.
Bismillahir Rahmanir Rahim.
Sipata kuishika, tatumia hii hapa.
Alhamdulillahi Rabbil Alamin wa sallallahu wa sallama wa baraka ala nabina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Amma ba'd, assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Ama baada ya kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala na kumtakia rahma na amani mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kwa kweli mmeni surprise na mmenipa heshima kubwa ambayo nahisi si stahili. Kitendo cha taasisi ya iTravel na viongozi wake mashekhe wakubwa kuacha majukumu yenu kuja paka kwangu kwa ajili ya kunipongeza kwa shahada ya magister au master ya da'wa, sikulitegemea kwa kweli. Sikulitegemea, si kwamba hamuna roho hiyo ya kufanya kitu kama hicho, bali sikutegemea kwa ujio mkubwa kama huu na kwa mfumo kama huu. Wengi walinipongeza kwa simu ndani na nje ya nchi, na wachache walikuja ofisini, nyinyi mkiwa miongoni mwao. Na waliokuja hawakuja kiofisi, hawakuja kitaasisi, bali nyinyi mmekuja kitaasisi. Na nyote mimi mnanihusu. Sheikh Taha mimi ni mwalimu wangu. Masuala yote ya kidini ambaye nakwama, yeye ni shahidi na Allah shahidi, lazima nimpigie simu, na mara nyingi namuuliza maswali na ananisaidia. Yeye Sheikh Abdul Qadir, marhum Sheikh Kilemile Allah mraham, marhum Sheikh Doga Allah mraham, na Allah atuwekea mashekhe wetu waliobakia, awape umri mrefu wenye khair na baraka. Ni mtu ambaye mimi namheshimu sana, ni mtu ambaye mimi nikikutana naye sisikii raha mpaka nimbusu mkono, kwa sababu yeye anajua kile kisa cha Ubay ibn Ka'ab na Abdullah ibn Abbas ambacho nyinyi mashekhe mnajua, hakadha umirna an naf'ala biulamaina, na mwingine akasema hakadha umirna an naf'ala bi ali baiti nabiyina. Kwa hiyo Sheikh Taha anaingia hapo. Sheikh Yusuf rafiki yangu, ndugu yangu, Mwenyezi Mungu amemjalia kipaji cha mukaddima katika ndoa. Ukitaka ndoa yako ipendeze, muite Sheikh Yusuf Machelenga, akikupigia ile mukaddima kwa madaha, amna Tanzania nzima amna. Sisi tunasemaga tu inna alhamdulillah, wote tunapatia, ila yeye Allah amempa kipaji hicho. Sheikh Juma hapa tumeanza kuwasiliana majuzi, mashallah, na sifa nzuri napewa na ndugu yangu Saimu Gwao, na inshallah nitakuja katika msikiti wako Sheikh, inshallah nitakuja msikiti wako, ndo msikiti wetu, na ukishakuwa ndugu yangu kama walivyo mashekhe wengine, na sasa tutashirikiana mimi na wewe au sisi na wewe katika majali ya da'wa na katika mambo ya kheri. Ahmad ndugu yangu, Ahmad Sharif ni ndugu yangu, ndugu yangu kabisa huyu, sisi ni family, na Sharifu mwenzangu. Sasa hao ukisikia masharifu ndo hawa, so wale wa kujipachika wale, hawa wana silsila ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Na niliwahi kusema Sheikh Taha kwamba kila sharifu hakosi shajara nyumbani kwake. Ahmad anayo shajara nyumbani kwake.
Allahu
Kwa hiyo akimkisikia anaitwa Ahmad Sharif, pengine Sharif sio jina la babake, lakini ndio ule ukoo. Kwa hiyo ni ndugu yangu, naamini kwamba mimi upande wa mamangu ni katika Al-Baalwi, ambao na wao wanaingia katika Al-Baalwi. Shajara ya mamangu hapa Sheikh Taha. Hii shajara ya mama na hii ndogo shajara ya baba.
ya salam.
Hii kwa sababu sanadi yake ni ndefu sana ya bi mkubwa kumfikia Mtume sallallahu alaihi wasallam. Wote Albaiti, Alnani, wote wanaingia katika Al-Baalwi. Ashatri, mimi upande wa mamangu la Ashatri, wanaingia katika Al-Baalwi.
Sahibu yaqut nafis
Upande wa mzee ndo aqrab sanad ila Rasulillah, ni upande wa mzee ambaye sanad ali ni al-Ahdal.
sanadun ali.
Kwa hiyo ni ndugu yangu na ni sharifu bi maana al-kalima, ni kijana ambaye anajitambua, Pengine amesahau huko nyuma, mara kadhaa tukikutana ananipa maidia. Kuna vitu vingi sana vinamsumbua katika jamii ya Kiislamu. Kwa nini tusikae Waislamu tukafanya hivi? Kwa nini tusifanye hivi? Nadhani ameshakumbuka. Hii yaonyesha kwamba ni mtu ana IQ. Kwa hiyo niseme kwamba Ahmad Sharif, taasisi yako imepata bahati kubwa sana kuwapata hao mashekhe. Sheikh Taha Suleiman Bane, hatutaki kumharibia matendo yake mbele ya Allah, lakini nadhani wewe unamjua. Licha kuwa ni mwana wa chuoni, lakini ni mwana wa chuoni wa aina yake. Sheikh ni mtu ambaye anaweza kukaa na mtu yote. Akikaa na wazee atakuwa mzee mwenzao, akikaa na vijana ni vijana mwenzao, vijana wenzao, na ni mcheshi sana Sheikh. Moja sifa yake Sheikh Taha ni mcheshi. Mimi tangia nimemfahamu sijawahi kumuona akikasirika. Sijawahi kukuona. Sisemi kwamba hajawahi kukasirika, lakini kwa akhlaki zake mashallah tabarakallah, Mwenyezi Mungu amhifadhi na amlinde. Kwa hiyo Sharif Ahmad umepata mashallah watu, Sheikh Macherenga, Sheikh Juma, mashallah tabarakallah. Na nitumie fursa hii na mimi nipongeze taasisi ya iTravel, ni taasisi ambayo kwa ufuatiliaji wangu wa baadhi ya mambo katika nchi yetu haina muda mrefu sana, lakini inafanya mambo makubwa. Kwanza inaweza ikawa ni katika taasisi chache ambazo zimezunguka Tanzania nzima kasoro mikoa mitatu. Na kwa kuwa Sheikh Taha hapa alitoa ushahidi ndani ya Qur'ani ya hizi shahada zipo, na akatupa shahada ya Mtume sallallahu alaihi wasallam kwamba ipo na imeandikwa ndani ya Qur'ani. Na mimi niwaambie pengine wale ambao wanashangaa au labda wanapinga nyinyi kuzunguka Tanzania nzima kuhimiza watu kutekeleza ibada ya hija, nyinyi mna mashiko pia ndani ya Qur'an, Suratul Hajj. Nabii Ibrahim alayhi salam aliambiwa waadhin fi nnasi bilhaji yatuka rijala, ewe Ibrahim, toa tangazo kwa watu waje watekeleze ibada ya hija, watakujia kwa miguu na watakujia kupitia kila aina ya kipando. Na iTravel mmefahamu kwamba mwamko wa Waislamu katika ibada ya hija ni ndogo, na ndio maana mkaamua kutenga muda, gharama, kuwazungukia na kuwafahamisha juu ya umuhimu wa ibada ya hija. Na ni kweli mimi niungana na nyinyi, jamii ya Kiislamu kubwa inafahamu kuna mwamko wa kufunga Ramadhani. Ramadhani katika nguzo tano za Uislamu na haji pia ni katika nguzo tano za Uislamu. Sasa inakuwaje katika haji hatuna mwamko? Tuna mwamko mkubwa katika Ramadhani, na zote ni nguzo. Kwa hiyo ni wajibu wetu hata sisi madai na walinganiaji pia kuwaambia watu umuhimu wa kutekeleza ibada ya hija. Leo tukiomba takwimu kutoka kwenu, Tanzania inaweza kawa ni nchi ya mwisho katika Afrika Mashariki ambayo watu wake wanatekeleza ibada ya hija. Ukienda Kiafrika ndo kabisa tunaachwa, duniani ndo kabisa kuna wa Indonesia, kuna wa Malaysia ambao tunasikia wao wanaweka booking hata miaka mitatu minne kwa wingi wao, wanaambiwa wewe ni 2027 ndo utaenda. Sisi idadi tunayopewa mpaka leo haijatimia. Hii maana yake si kwamba hatuna pesa. Alhamdulillah, Watanzania Mwenyezi Mungu kawajalia, lakini hatuna mwamko wa kutekeleza ibada ya hija. Kwa hiyo mimi nawapongeza kwa hilo na kuiasa jamii ya Kiislamu kwamba iamini iTravel na iunge mkono. Na mimi binafsi napokea simu nyingi sana za watu, message, nielekeze taasisi ya kupeleka watu hija au umra. Niwaambie kwamba miongoni mwa taasisi hizo ni iTravel. Kwa nini? Kwa sababu kuna Sheikh Taha Suleiman Bane, kuna Sheikh Yusuf Macherenga, kuna Sheikh Juma bin Kijepa na mashekhe mbalimbali. Baada ya kusema hayo, ninawashukuru kwa ujio wenu na kwa pongezi nimezipokea. Sina la kuwalipa, Allah Subhanahu wa Ta'ala namwomba walipe kila la kheri. Na tuko pamoja iTravel na Al-Hikma. Sasa leo tumeunda udugu rasmi, na niwaahidi kwamba simu nitakazo kupokea watu kunihitaji nitoe namba za watu wa hija na umra, nitakuwa natoa pia za iTravel. Barakallahu fikum wa jazakumullahu khair. Asante.
Kuna kitu aligusia swala la udhamini, hilo aligusia.
Sawa.
Mmelipokeaje?
Na vile vile pamoja na ujio wenu na pongezi, lakini pia tumepokea kutu support katika mashindano ya Qur'an ambayo tunaandaa kila mwaka, na mwaka huu insha Ar-Rahman alladhi allama al-Qur'an tunatarajia kuyafanya tarehe 16 mwezi wa 3 mwaka huu 2025 ndani ya uwanja wa Mkapa insha Ar-Rahman. Tumefurahi kupokea udhamini wa iTravel tiketi moja ya Umra, na tunawaahidi kuitumia ipasavyo kuwapa watu wa Qur'an ambao watakuwa wameitumikia Qur'an kwa namna moja ama nyingine. Kama hawatakuwa washiriki, watakuwa watendaji. Sisi tuna volunteer na kila mwaka tunawashindanisha wale ambao ni bora zaidi, huwa tunawa surprise kuwapa hizi tiketi. Lakini tumie fursa hii pia na nyinyi niwaalike katika uzinduzi wa mashindano yetu, ni Jumapili hii inayokuja kuanzia saa 4 asubuhi katika hoteli ya Hayat Kilimanjaro au Hyatt Regency, na inshallah nitawapatia tiketi, kadi ya kuingia kwa yule ambaye ana nafasi, karibuni. Na naahidi kuanzia sasa na kuendelea tutawaingiza katika mabango yetu yote na katika matangazo kwamba iTravel ni katika wadhamini wetu.
Takbir.
Barakallahu fikum.
Takbir.
Allahu akbar. Jazakumullah khair. Allah ibarik fik.